Kaskazini Pemba kwa ujumla tuko salama kiuhalifu, lakini kuna tukio moja tu ambalo limevuta hisia za watu ambalo ni la picha za utupu ambazo zimesambaa kwenye mitandao, na ni kwamba hizo picha baada ya kupata taarifa kusambaa kwa hizo picha kwenye mitandao, tulianza na siku kulifuatilia hilo swala, na kwa bahati nzuri mtuhumiwa mmoja tayari yuko mbaroni. Tunaendelea na mahojiano kwa ajili ya upelelezi, na mtuhumiwa mwingine bado hatujamtia mbaroni. Na polisi tutakapokamilisha taratibu zetu za upelelezi tutalifikisha mahakamani.
Na labda pengine watu wanajiuliza ni makosa gani hasa ambayo kama polisi anachunguza na pengine watashtakiwa kwa makosa yapi hasa, watu wangetamani kufahamu hilo.
Kwanza, kusambaza picha za utupu. Sasa labda nieleze tu kwamba picha ambazo zinasambaa ni kwamba wale walikuwa wanafanya kitendo cha ngono, ambapo wao ni wapenzi, na mtuhumiwa mmoja wapo ambaye tumemkamata nakiri kwamba wao ni wapenzi. Walijirekodi wakifanya hicho kitendo na hatimaye kukituma kwa wengine, ambapo ndio maana kimesambaa mitandaoni. Kisheria ni makosa kusambaza picha za kitendo kama hicho. Kwa hiyo tutawashtaki kwa kosa hilo, lakini pia nichukue rai hii kuwatahadharisha wananchi, wanapoziona picha kama hizo hawastahili kuzisambaza. Ni makosa kwa mujibu wa sheria, na wewe unakuwa ni mmojawapo wa kulitenda hilo kosa. Kusambaza picha za utupu za namna ile ni kosa. Kwa hiyo wananchi ni watake, unapopata picha za namna hiyo, hapo hapo unatakiwa uzidelete, futa. Unapoisambaza kuipeleka sehemu nyingine, na wewe unakuwa ni sehemu ya kutenda kosa lile. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi kama nilivyosema, tutakapokamilisha tutawapeleka mahakamani kwa ajili ya hatua za kisheria.
Kauli ya jeshi la polisi ni ipi mkoa wa Kaskazini Pemba?
Jeshi la polisi kama nilivyosema kwamba kwanza kitendo kile, hata kama mna mahusiano yenu, hata kama ni mke wako, kitendo kile ni cha asili. Sisi sio wanyama ambao wanafanya hadharani, ndio maana tunajificha. Kwa hiyo si vema kusambaza picha za namna ile. Lakini pia hata unapoipata ile picha au ile clip kwenye simu yako, haraka sana ifute. Hata kama utaitunza kwenye simu yako tukabaini kwamba bado nayo, tutakukamata. Kwa sababu pia kuonyesha na kuendelea kuionyesha kwa watu wengine ni kosa. Kwa hiyo moja kwa moja unapoipata wewe ifute. Lakini kwa jamii yetu ya Kitanzania ni aibu kutambaza, kufanya vitu kama vile, na ndio maana hata kutembea utupu kwa mtu mwenye akili timamu ni kosa la kisheria.